La heri.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana. Nimechukua fomu ya kugombea wenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya. Matarajio yangu baada ya kurudishwa fomu na matarajio mengi sana, lakini kitu cha kwanza nataka kurudisha heshima ya chama, chama kae kwenye mstari. Wilaya ya Momba ina ukubwa wake. Wilaya ya Momba iko mpakani. Naweza nikasema ni jicho la nchi. Natakiwa kupata viongozi ambao wako makini, ambao wenye dira, wanaoweza kuiletea heshima CCM, lakini na wananchi kiujumla. CCM ni chama kinachosimamia chama na serikali. Kwa hiyo nategemea kuja kutafuta haki za wafanyabiashara, za haki za wakulima, wavuvi, watumishi wa umma, watumishi wa serikali, kwa sababu sisi CCM ndio wasimamizi wakuu wa serikali. Kwa hiyo kama tutapata kiongozi legelege ambaye hana mtazamo, maana kama CCM itakuwa imara, serikali itakuwa imara. Kama CCM itakuwa dhaifu, maana na serikali itakuwa dhaifu. Kwa mimi, kwa uzoefu wangu ambao nimekaa, mama mimi nimekuwa mwanachama toka mwaka 2008. Kwa hiyo nina uzoefu ndani ya chama changu cha Mapinduzi na matumaini kwamba mimi ndio mwanachama pekee anayefaa kupokea kijiti kwa mwenyekiti anayemaliza muda wake.
Safirisha mizigo yako kutoka China, miji ya Yiwu na Guangzhou kwa kutumia kampuni pendwa, kampuni ya Star Cargo. Huduma zetu ni masaa 24 katika siku za wiki. Bei zetu ni nafuu sana. Tunatoa mizigo bandarini kwa jina lako. Dokumenti zote utazipata kwa jina lako kwa kila malipo yatakayofanyika. Tunatoa huduma za kununua mizigo China. Kila bidhaa ina bei yake kwa CBM. Utapata mzigo wako ndani ya siku 35 na hutopata usumbufu wa kuchelewesha mzigo wako bandarini. Mizigo ya Malawi na Zambia inapitiliza, yani transit mpaka Kasumulu Songwe Custom na Tunduma na Konde Custom. Kumbuka tupo jijini Dar es Salaam, jengo la Ushirika, ghorofa ya 13, Mnazi Mmoja. Kwa maelezo zaidi unaweza kutupigia simu namba 0627 911 800. Narudia tena 0627 911 800. Star Cargo ni suluhisho pekee.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewa.